Lakini pengine nafikiri watofautishe kwamba hii sio bodi ya ligi ya Tanzania, hii sio TFF, hii ni CAF, shirikisho la vilabu barani Afrika, la soka barani Afrika, na ina kamati zake, mazingira yake ni tofauti kabisa. Kwa hiyo wasichukulie vile ambavyo unaweza ukaitwisti au ukafanya vitu Tanzania na kwenda vikaenda vile vile. Mimi nafikiri maamuzi yashatoka, wao cha msingi ni kujipanga, na hata mashabiki ambao wataendelea kununua tiketi, anyway, siwezi kuwazungumzia, lakini tayari ushaona kuna official statement. Sijui kwa nini unaenda hilo zoezi. Kile kwa sababu wenyewe ndio wamezungumza ni kwamba watazungumza baada ya mechi kuisha ya kwanza kule Morocco. Basi tuendelee kuwaacha, au pengine wenyewe wanajua watafanya kitu gani ili kama ikitokea pengine kurifund waweze kurudisha fedha ambazo mashabiki wao watakuwa wametumia, au pengine wana mkono mwingine ambao wanategemea unaweza kuwasaidia katika hili. Nafikiri tuamini kwamba tayari CAF washatoa maamuzi, uwanja ni Amani Stadium. Kinachotufanya tushindwe kupiga sana hatua ni kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. Yaani hata ambacho hakiwezekani kinawezekana. Yaani kile ambacho hakiwezekani unaweza ukakifanya kikawezekana na watu ukawaaminisha wakaamini. Leo hii tuna deni la mechi ya Kipolo. Unazungumzia ni kama mechi ya Kipolo, mechi ya Yanga na Simba tarehe 8. Unaona katika mazingira ambayo hatukutaraji mpaka leo hii, isiyokuwa kesi imekuwa kesi, mpaka leo mechi hakuna na bado watu wanaamini hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa tukipenda mambo ambayo wakati mwingine hayajanyooka. Kwa hiyo ukiangalia kwa sababu ambazo wamezitoa CAF, CAF ndio wenye mchezo, wana kamiti zao za ufundi zipo na wamekuwa wakizunguka mara kwa mara. Kwa hiyo walichokizungumza manake wamekifanyia critical investigation, wakaona kwamba katika mazingira haya mechi haiwezi, na ule mchezo ni mchezo wao CAF ndio wenye mchezo, ni fainali yao wao ndio wenye mashindano. Kwa hiyo wana haki ya kuweza kuona na kubadilisha katika mazingira ambayo wanaona yanafaa. Kwa hiyo mimi nafikiri sioni kama kuna haja ya kutengeneza mjadala mkubwa wakati CAF wametoa sababu na washafunga na tayari wametoa official barua na wametoa mpaka email kwa makampuni yote ambayo yanarusha hizi mechi kuambia kwamba tayari wameelekeza wapi Zanzibar. Kwa hiyo tusifikiri yale mazingira yetu yale ya kupita kwa nani, ukapita kwa nani, ukamtumia huyu, kila sehemu yana nafasi yake. Wengine wanaamini katika taratibu. Kwa hiyo hata kama ukisema pengine umtumie rais wa vilabu wakati maamuzi yashafanyika na kamati husika, itakuwa ni kumuongezea mzigo ambao hawezi kutatua. Kwa hiyo cha msingi nafikiri ni kuchange mind, wabadilishe mtazamo wao. Zanzibar ni sehemu nzuri, ni sehemu ya utalii, uwanja ni mzuri, una mazingira mazuri, waweze kwenda kujiandaa kuliko kuanza kutafuta mazingira mengi ambayo yanaweza kaenda akawatoa kwenye mchezo na baadaye wakashindwa concentrate na wakajikuta wanapoteza kirahisi katika mchezo ambao unaofuata. Mpira na wadau wa soka na viongozi huwezi kuvitenganisha. Kikubwa tu ni kila mmoja kustick kwenye majukumu yake. Kama tumezoea sisi huku kutumia watu ambao wapo kwenye mamlaka kwa manufaa yetu, sio kila sehemu kitu inaweza kutumika, hapana. Yule nani Polizia alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha soka cha Morocco, alishawahi kuongeza Berkane, lakini tunapozungumza mpaka muda huu sawa, Berkane amefika hapa. Nani ajui uwezo wa Berkane kisoka saizi barani Afrika? Nani hawezi kuona? Unaona, hata leo ukisema mchukue Simba na Berkane waweke hivi, sio tofauti. Berkane iko so fine, yani far way better. Ana timu bora, ana timu imara. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni uimara ulioutengeneza. Kwa hiyo wao wajikite kwenye kwenda kubato kwenye mchezo, lakini tukianza kuchukua hizi siasa za nje hazitaweza kuwasaidia. Unaona, haziwezi kusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Pengine nikiwa namalizia, unadhani kwa sababu kuna watani, Simba na Yanga ni watani, na mara zote Yanga anapofanya vibaya anamtupia lawama Simba kwa maana akaingiza mkono. Safari hii ni Simba, unadhani kuna kwa mtazamo, unadhani kwa maneno ya vijiweni, unadhani inawezekana Young Africans wameingiza mkono katika hili?
Sasa Yanga angekuwa anaweza kuingiza mkono, yeye sasa naye asingekuwa cheza finali. Unajua vitu vingine yani ni logic. Ingekuwa Yanga wana engineer LC iko pale, ni mwenyekiti wa vilabu na yeye ana hizo lobbying, ana hizo mambo, basi leo tungeshuhudia pengine finali ni Yanga na Pyramid au Yanga na Mamelodi. Yanga ametolewa nyumbani, nakwambia, akatolewa nyumbani kwenye mechi ambayo alikuwa anahitaji goli moja. Goli moja apate aweze kuingia hatua ya robo finali. Alishindwa. Yanga alishindwa finali, sawa, nyumbani magoli 2-1 dhidi ya USM Alger, akiamini kwamba anaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ukiwa bora, ukiwa na timu thabiti, ukiwa na mpango mizuri, utashinda tu. Kwa hiyo Yanga hawezi kufanya fitina, yeye mwenyewe asijifanyie fitina akawafanyie fitina Simba kwa benefit ya nani? Kwa issue gani? Kama ni ubora ni ubora. Kwani ni mara moja Simba kucheza kwenye Mkapa? Kisha mara nyingi tu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Wao wajikite kwenye kuangalia mchezo wa ugenini na mchezo wa marejeano. Na siku zote ukiwa na quality popote pale utapata matokeo. Ukiwa na quality popote pale utapata matokeo. Ukiangalia Mamelodi kaenda kupata matokeo wapi? Si away. Kapata matokeo away. So na kwa hiyo yani wala wao tu kama timu yao wameiandaa vizuri na wanaamini kwamba timu yao ina deserve kucheza finali na inaweza kubaki na Berkane. Tuone dakika 180 apatikane bingwa Confederation msimu uishe.
Labda la mwisho la kumalizia, kiongozi, kinachoendelea hivi sasa kwa Simba na mashabiki wao kushinikiza kupitia mitandao ni kutaka huruma, kwa maana kwamba wakija kupoteza waseme bwana, kwa sababu tuliondolewa Benjamin Mkapa tukapelekwa Zanzibar. Kwao kinachoonekana ni kama vile wanatafuta huruma kwa matokeo ya baadaye.
Ni pale pale, ni yale mazoea ambayo tumezoea nyumbani kwamba ukipiga kelele wakati mwingine unasikilizwa. Hii ni level nyingine ya management na namna ya kuweza kufanya regulation ya mpira wa miguu. Kwa hiyo piga kelele utakavyopiga, CAF wana work na document. Ndio maana wame officiate emails, wametoa official statement. Kwa hiyo iko ndio kitu sahihi. Kwa hiyo ukiwa umekaa zako Mbagala, Tegeta, unapiga kelele mpaka unatagi hizo account hawasomi CAF. Kuna watu ambao wana run hizo account. Ni kama wewe leo unaweza kupata deal ukapewa account ya CAF ukawa una run, kwa maana kwamba wanakupatia information. Usifikiri wakati wote atakuwa amekaa Motsepe anaangalia kijana wangu Fumo ameandika kitu fulani. Watu hawafanyi kazi kwa staili hiyo, kwa hizo pressure. Kwa hiyo nafikiri kama kuna njia sahihi za kufanya wafanye, lakini kuendelea kutagi na kuandika ule mambo yetu ya kimitandao, wamezoea kushambulia huku kule, haitaweza kuweka out. Unless otherwise wao wana critical evidence ya kufanya kwamba uwanja unaweza kutumika sawa zaidi ya kuweza kuprove. Kinyume na hapo hakuna, na tayari statement ishatoka na tayari media zishapewa taarifa wapeleke mchezo wapi? Zanzibar. Berkane tayari washachukua hoteli Zanzibar, maandalizi yaanze kufanyika, na wao ndio wenye mchezo, wao ndio wenye CAF, ndio wenye mchezo. Maanake ile delegation yao yote baada ya mechi kesho kutwa inahamia wapi? Zanzibar. Hiyo limeisha brother, tuangalie kitu kingine.